Bado ni katika masala ya michezo, na katika hili bila shaka nipo hapa kuzungumzia uzinduzi huu ama uhusiano kati ya FKF na Azam Media katika uzalishaji wa mpira wa miguu hapa nchini Kenya. Lakini nakutana hapa na mdau wa mchezo wa mpira wa miguu kwa miaka na mikaka, amekuwepo kwa faida ya vilabu mbalimbali kama mwalimu na pia kwa ajili ya utangazaji. Mwite Gilbert Selebwa ama Coaches. Coaches, nafurahia kuona, inakuwaje sasa?
Nashukuru sana kuona kwamba tumekuja katika uzinduzi ambao ni wa maana sana, especially katika mpira wa Kenya. Tumekuwa tunalilia kila mara ni lini tutapata mfadhili ama mtu ambaye anaweza kutuletea TV, angalau wale ambao hatuwezi kwenda katika viwanja tuweza kuona TV katika simu zetu ama za rununu, ama pia tunaweza kwenda viwanjani pale tukasikia raha katika hii mambo ya mchezo.
Na ni vizuri unapozungumzia masuala ya mchezo wa mpira wa miguu, ligi ya Kenya kwa sasa unaitazamaje? Maanake ndio imeanza tu, na pia tukizingatia ubora wa vikosi na uwepo wa viwanja kwa maana miundombinu, infrastructure.
Nafikiri shida ambayo tuko nayo kwa sasa hii katika nchi yetu ni mambo na infrastructure. Viwanja vyetu ni viwanja duni, na utaambiwa kwamba ukitaka kupata mchezaji lazima katika kwa ule mchezaji lazima awe ameweza kupitia viwanja ambavyo ni tambarare, viwanja ambavyo ni safi. Lakini ukiangalia ligi yetu tuna struggle sana, especially katika mambo ya technique, yani vile ambavyo unaweza kucontrol mpira, vitu vidogo vidogo kama hivi. Na tunapokosa kuwa na hizi technical aspects kutoka kule chini, ikifika pale juu unaweza kuona, na inafanya mpira wetu inakuwa ni mpira wa duni sana kwa sababu ya mambo ya viwanja, kukosa viwanja.
Homeboys wamekwenda nje kwa mara ya kwanza, wamerudi mawili matatu kwa maana kile walichojifunza kule.
Nafikiri mwanzo nitawapatia Echo Homeboys kwamba despite the fact that walipigwa mabao 4, lakini ukiangalia katika mchezo wenyewe waliweza kujikakamua sana, na the fact that kwamba waliweza kwenda wachache, wachezaji karibu 16 peke yake, inakuonyesha kwamba pengine katika mipangilio ilikuwa ni mambo yao ya kwanza kwamba wanajihusisha na mechi za nje. Hawakuweza kuwa na watu ambao wakuonyesha kwamba wakati unaenda kucheza nje na unaenda kucheza na timu za Arabu, hao hufanya hivi, muende mkijipanga hivi. Utapata kwamba wao wenyewe wana complain kwamba mambo na malazi, malishe na vitu kama hivi vili hawakuvipata kwa muda ambao unaofaa. So nafikiri ni jambo zuri kwao, wameweza kusoma kwamba wakichukua tena ligi mwaka huu, ama waweza pia kuchukua hiyo FKF Cup mwaka huu, wakienda mwaka mwingine pengine watakuwa wamejipanga zaidi, lakini ni timu ambayo ilicheza mpira wa hali ya juu.
Naam, turejelee sasa Azam, manake tumekuwepo ingia toka ingia toka kwa wapeperushaji wa ligi yetu. Katika hili sasa tutarajie nini kwa siku zijazo? Manake ni mkataba ambao ni wa miaka 7.
Nimeona mkataba mrefu mwaka 7, inamaanisha kwamba hawaji kubahatisha. Kama ingekuwa watu wakuja kubahatisha wangesema tutakuwa na mkataba mwaka mmoja kujaribu, lakini nafikiri wamekuja wenyewe wakaingiza vidole vyao katika supu, wakaona hii supu iko sawa, wametupatia miaka 7. Nafikiri itakuwa majukumu kwetu kama wadau wa mpira kuwezesha kwamba Azam iweze kufanikisha mambo yao ya kutuonesha kupeperusha mpira wetu. Na pia katika upande wa wachezaji ama timu, mara nyingi kuna wale ambao tunaita agents ambao sio lazima waje hapa Kenya kufuatilia mchezaji. Hii itapatia nafasi pia agents wa kule nje, vijana ambao wanapenda kutafuta wachezaji, kuwaona vijana wetu kutoka Kenya na kuweza kufuatilia kama ni mchezaji mechi moja baada nyingine, mechi moja baada nyingine, bas alafu wanafanya uamuzi either kumchukua ama kukataa kumchukua.
Wahusika wameongelea kuhusu Simba Day, Yanga Day. Kenya tuna mtihani Leopards Day, Gor Day, Shabana Day.
Wametupatia mtihani. Nimeona mwenyewe, nimeweza kuwafuatilia hili ligi ya Tanzania. Kama alivyosema Yanga Day, watu wanajaa kule, wadhamini pia wanataka kujihusisha na mambo ya Yanga, wadhamini wanataka kujihusisha na mambo ya Simba. Timu zingine ndogo ndogo pia zimeona kwamba the best way wao pia wanaweza kupata pesa zaidi kidogo ni kuwa na wafuasi ambao wanaofaa. So nafikiri kwetu hapa timu ambazo ni za tajriba juu ambazo tunazijua Ambazo zina ufuasi, FC Leopards, Gor Mahia, alafu pia usahau kwamba timu kutoka Kisii Shabana imekuja na unajua pia hii ina wafuasi. Juzi naona wamechezea pale Raila Odinga Stadium kule Homa Bay, kiwanja imejaa ndii na ilikuwa mechi yao ya kwanza. Hii inamaanisha kwamba watu wanapenda mpira, lakini lazima wenye vilabu waweze kufanya mambo tofauti na vile ambavyo wameweza kufanya, ndiposa tuweze kuona mashabiki wengi wakirejelea mpira huu wa Kenya.
Umekwenda Shabana kwa muda fulani, manake sehemu ya mafanikio yao unahusika pakubwa. Ulikuwa pale kama kocha wakati ambapo ilikuwa inasuasua, ni nusura ipotee kabisa, lakini mkaweka hai matumaini. Siri ya Shabana nini? Manake nimeona tayari wapo ambao wameibuka sasa wanataka kuonja mchuzi baada ya mambo kuwa sawa.
Najivunia kwa sababu wakati mwingi kuna kitu ambacho tunasema intuition, yani kitu ambacho kinakujia kwa roho kwamba nianzishe hili jambo na mwishoni najua litafanikisha. Sio Shabana peke yake, FC Leopards nilianzisha mwaka 1200 2008 na wakaweza kuingia kwenye ligi. Shabana nilianzisha 2011 tukaweza kuingia ligi, lakini kwa sababu ya misukosuko ya Federation na Kenya Premier League ikawa tena hawezi kuendelea, wakarudi wakateremshwa ngazi hadi wakarudi mpaka Division 1. Lakini ninashukuru kwamba wamejitahidi na mwaka huu wameweza kufaulu kuja. Tunasema karibuni sana, ligi itakuwa ngumu, itakuwa ngumu kwa sababu tayari washapoteza mechi dhidi ya wale ambao wanaweza sema their nemesis, Murang'a Seal walitoka nao kule chini, na huo ndio ile ilikuwa mechi ya kwanza. Hivi karibuni wanakutana na, nafikiri kesho wanaenda kukutana na timu ya Talanta, baadaye waweze kukutana na FC Leopards, baadaye wakutana na Tusker. Hizi si mechi rahisi, so wao wakaribie, wajue kwamba ligi ndio tumeingia, lakini ligi itakuwa ngumu. Lakini mimi najivunia kwamba what we started at FC Leopards, what we started at Shabana imefua dafu na tutaendelea kusupport hizi timu
Kwa kumalizia coach, tuna mafunzo kwa faida ya makocha hapa nchini Kenya, wengine ambao kwa hakika hawajafuzu wanawekwa pembeni sawia na Tanzania. Hili tulichukuliaje hususan katika kukuza mpira wa miguu kutoka mashinani?
the best, kwa sababu mara nyingi umepata kwamba makocha ambao wanakuja, makocha ambao tunao ni makocha pengine walicheza mpira wakastahafu, lakini kucheza mpira na kufunza mpira ni vitu viwili tofauti. Lazima uwe na masomo background, ndio unaweza kuwa na background ya kuwa kwamba ulikuwa mchezaji, lakini pia kuongezea katika background ya kuwa mchezaji lazima uweze kupitia hivi viwango fulani kutoka inaitwa CAF D, CAF C, CAF B na CAF A, ndiposa uweze kupata tajriba ya juu kuweza kuwa mkufunzi ambaye anaweza kusaidia nchi katika mambo ya kuinua ngoma nchini.
Shukrani za dhati coach, manake wewe ni mhusika mkuu katika kufanikisha mengi hususan makuzi kwa faida ya vijana wadogo, na hata umetangaza mpira kule Ethiopia. Hebu tunogeshe kidogo kuhusiana na ligi ya kule na labda hapa na Tanzania.
Nafikiri ligi ya kule, ukiangalia ligi ya Tanzania inachezwa nyakati za jioni hivi kuwapatia wafuasi ama mashabiki nafasi ya kuingia pale na kuona mpira. Kule Ethiopia utakuta kwamba mechi zote zinachezewa kama tuseme kwamba zone, yani wanachukua kama ni Nairobi, wanakuja wanacheza Nairobi mechi nne nne kila timu. Watu wanakwenda likizo siku 10, wanatoka Nairobi wanakwenda Kisumu, mechi inachezewa Kisumu pale mechi 4, wanaenda kupumzika siku 10, wakitoka pale wanapeleka mechi Mombasa, timu zinakwenda Mombasa, zinakaa pale for one month, wanacheza mechi 4. Ndio kwa sababu unaona mechi zao karibu mechi 249 zinaonyeshwa katika runinga, na wao pia wameweza kupewa channel mbili. Channel mbili, kuna channel ya kwanza, ya pili yao peke yao ya kupeperusha mpira wa Ethiopia. Na nafurahi kwamba Azam pia wao wamesema kwamba wako na channel ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini wana dedicate HD 4 katika Azam ya mpira wa Kenya. So ni sisi kujua kwamba content ile ambayo tunaweza kujazia hizi pengo, kwa sababu mpira ni cheza dakika 90. Je, haya masaa mengine yamebaki yatafanya nini? So sisi lazima tuwe wajanja, tulete content, tujue kwamba kuna mpira wa mashinani, kuna training za makocha na kadhalika.
Kuweka watu kwenye zoning, hauoni kama mashabiki kidogo wananyimwa raha kwa faida ya vilabu vyao?
Nafikiri unakumbuka kulikuwa na ule ugonjwa wa COVID, ikabaki vile vile. So nafikiri katika mipangilio yao wanapanga ili waweze kurejelea mambo yao kawaida, kwamba unaweza kutoka sehemu fulani ukaenda sehemu fulani, ili mtu aseme kwamba amedhulumiwa.
Nikushukuru sana coach Gilbert Selebwa katika ubora wake. Ametueleza mawili matatu kuhusiana na kile ambacho anafahamu kuhusiana na masuala ya mchezo wa mpira wa miguu. Niite Bonga Boli Michael Were Muhusia kwa faida ya Habari 254.